الحمد لله. الحمد لله الذي وفق من شاء من عباده لتحصيل المكاسب والأجور، وجعل شغلهم بتحقيق الإيمان والعمل الصالح والاستغفار منه يرجون تجارة لن تبور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه والمستغفر من طاعته وتقاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقواه وتعرضوا لأسباب رحمته ومغفرته، وعملوا كل سبب يوصلكم إلى رضوانه وينيلكم فضله العظيم ويقربكم من جنته ويباعدكم عن ناره، فإن رحمة الله قريب للمسلمين، فإن رحمة الله قريب من المؤمنين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك دين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الزمان قد استدارت كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض السنة 12 شهرا منها أربعة حرم ثلاث متواليات ذو القعدة وذو الحجة ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuzitaka ziada za rehma na amani zikimiminikie kipenzi cha umma Bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, bado tupo ndani ya miezi mitukufu na tupo ndani ya mwezi mtukufu wenye masiku matukufu, na miezi hii haikupewa utukufu na Waarabu wala Waajemi. Miezi hii imepewa utukufu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu zake na kwa mapenzi yake mwenyewe, kama tulivyotanguliza katika aya kusema inna iddata shuhuri, hakika isabu au idadi ya miezi, inda Allahi, mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, 12 shahran yawma khalaqa as-samawati wal ardi. Idadi ya miezi mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala tangia kuumba mbingu na ardhi ni miezi 12 katika kitabu chake. Ndani ya miezi 12 hiyo tuna miezi minne mitukufu, na kuyafahamu hayo, hiyo ndio dini iliyo sawa sawa. Lakini Mwenyezi Mungu katutahadharisha tusizidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi hii mitukufu. Dhulma yoyote, iwe ni ya unyang'anyi, iwe ni ya maasia, iwe ni ya kuua, iwe ni ya kusengenya, iwe ni hasad, Allah katutahadharisha ndani ya aya tusifanye hivyo ndani ya miezi hii. Ndugu zangu katika imani, tukiwa ndani ya miezi mitukufu hii na tukiwa tunauelekea mwezi wa Dhul Hijjah au tukiwa tumeuingia mwezi wa Dhul Hijjah, nitazungumzia mambo ambayo tunatakiwa kukithirisha kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Dhul Hijjah. Ikhwani fillah, tadhakkaru annakum dakhiluna fi ayamin jaliyatin fadilatin mu'azzamatin wa hiya a'zamu ayami sana, wa mimma yadullu ala 'azimi hadhihi al-ayami lianna Allah subhanahu wa ta'ala aqsama biha, wala yaqsimu Allah ta'ala illa bi'azimi. Faqala Allah 'azza min qa'ilin karim: wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasir. Ni kipi cha kutufahamisha kwamba haya masiku ni matukufu, ili kujua kwamba sio mbinu au mapenzi ya Waarabu au ya Waajemi kuyaita masiku haya matukufu? Allah mwenyewe kayaapia ndani ya Qur'ani akasema walfajr, na hapa kwa alfajiri ya siku ya Udhiya, walayali na ashr, na masiku 10 ya mwanzo ya mfunguo ya mwezi wa mfunguo tatu. Allah hawezi kuapa kwa kitu ambacho hakina utukufu. Mtukufu huapa na vitu ambavyo ni vitukufu. Walakin kama qultu laysa qasdi fi hadhihi alkhutba illa takalluma bijumlati alibadati allati yajduru an nahtamma biha fi ayami al-ashr shadida. Sitaki kuzungumzia utukufu sana wa masiku haya, nataka niende moja kwa moja katika ibada ambazo tunatakiwa kukithirisha kuzifanya ndani ya masiku haya. Taalau ayuha almuslimun, fa inna min jumlati alibadati allati yajduru an nahtamma biha fi ayami alashri shadidan wa natazawwada minha kathiran wa nusari'a ilayha thathithan hadhihi alibadat. Ndugu zangu Waislamu, hakika ni katika ibada ambazo tunatakiwa au tunalazimika kuhangaika nazo na kushughulika nazo katika masiku 10 haya ya Dhul Hijjah kwa zaidi na sana, na tunatakiwa kuchukua maandalizi katika masiku hayo na kuyaendea wepesi kwa haraka zaidi. Ibada hizi zifuatazo. Awalan, ibada ya kwanza, siyamul ayami tis'a, ni kufunga masiku 9. Siyamul ayami tis'ati al-ula minha, Kufunga masiku 9 katika mwezi wa Dhul Hijjah. Siyamu al-ayami tis'ati al-ula minha fasiyamuha mustahabun 'inda al-a'immati al-arba'a. Na saumu hii ya masiku 10 imependekezwa na imesuniwa mbele ya wanazuoni wanne, wa ghairihim min ahli al-ilmi, na wasiokuwa hawa wanne katika watu wa ilmu. Wa kana siyamuha, na vile vile ilikuwa funga yake mashuhuran, ni yenye kufahamika inda salafi salih min as-sahabati wat-tabi'ina wa man ba'dahum. Saumu hii ilikuwa ni mashuhuri mbele ya watu wema waliotangulia miongoni mwa masahaba na tabi'ina na waliokuja baada yao. Tukiachilia mbali hivyo, akhraja Abu Daud fi sunanihi wan Nasa'i fi sunanihi an ba'd azwaji an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Ametoa Abu Daud katika suna yake, kitabu chake, na Nasai katika suna zake, kwamba baadhi ya wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yasumu 9 Dhulhijja, akiliyafunga masiku 9 ya mwezi huu wa Dhul Hijjah. Alhadith akhrajahu ash-Shaykh al-Albani, hadithi hii ameitoa Sheikh al-Albani fi sahihi Sunan Abi Daud. Lakini kama haitoshi kufunga katika masiku haya, an Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah, hakuna mja yeyote anayefunga siku moja katika dini ya Allah au kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, illa ba'ada Allahu an wajhihi nara, illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawmi, ila Mwenyezi Mungu huweka mbali kwa sababu ya siku moja hiyo aliyefunga, au wajhihi nara 70 kharifa, mutafaqun alayhi. Anauweka mbali uso wake na moto kwa miaka 70. Tunakubaliana sote na ndivyo ilivyo. Hakuna kitu ambacho kinamweka mja karibu na Allah kama funga. Ikiwa tunatakiwa kukithirisha kufanya matendo mema kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin, hakuna masiku yoyote, al'amalu salihu fihinna, ambayo kufanya matendo mema katika masiku hayo, ahabu ila Allahi, kwa pendeza zaidi au yapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayyami al-ashri, kuliko masiku 10 haya ya mfungo tatu. Faqalu ya Rasul Allah, masahaba wakashtuka, wanamuuliza Mtume, ewe Mtume wa Allah, wala aljihadu fi sabilillah, hata pia kupigana jihadi kwa ajili ya dini ya Allah, kulingana na utukufu wa jihadi, ubora wa jihadi, malipo ya jihadi, vipi tena aliyekaa akafanya mema ndani ya masiku 10 haya anakuwa ni bora kuliko aliyetoka kwenda kupigana jihadi? Faqala, Mtume akawaambia, walal jihadu fi sabilillah, anayefanya matendo mema katika masiku haya malipo yake ni makubwa zaidi kuliko mtu anayetoka kwenda kupigana jihadi. Illa rajulun, lakini akawapa angalizo, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa malihi, aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake, walam yarji min dhalika bishai'in, kisha asirudi na chochote katika hivyo alivyotoka navyo, sio yeye mwenyewe wala sio mali yake, bimaana akafia vitani, huyu ndiye atakayeweza kumzidi huyu.
Wa thaniyan, ibada ya pili ambayo tunatakiwa kuifanya, al-iktharu min tilawati al-Quran, ni kukithirisha kusoma Quran. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika ubora wa kusoma Quran, man qaraa harfan min kitabillah, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Allah, falahu bihi hasanatun, mtu huyo anakuwa ana yeye kwa sababu ya herufi moja hiyo aliyesoma jema moja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, lakini jema moja ni 10 mfano wake, linazidishwa malipo yake mara 10. Atakayesoma Qur'ani aya moja anapata jema moja, na hilo jema moja ni mfano wake 10. Wala aqulu alif lam mim harfun, lakini sisemi kwamba alif lam mim ni harfu. Walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, lakini nakusudia kwamba alifu ni herufi na lamu ni herufi na mimu ni herufi. Kwa maana kwenye herufi tatu anapata mara ngapi? Anapata 30. Kwa mantiki hiyo basi, ambaye atakuwa na wasaa wa kukithirisha kuisoma Qur'ani na afanye, faman qawiya ala khatmihi marratan wahida, atakayeweza kuihitimisha Qur'ani mara moja ndani ya masiku 10, falyaf'al qad asda ila nafsihi khairan kabira, huyu atakuwa ameitangulizia na kuipa nafsi yake malipo makubwa. Wa thalithan, na la tatu, al-iftaru min as-sadaqa ala al-fuqara'i wal masakin wal aitam, tunatakiwa kukithirisha kutoa sadaka ndani ya masiku haya 10, kuwapa mafakiri, maskini na mayatima. Wa fi sa'i turqil birri, na katika njia nyingine za khairi. Wa min sa'i turqil birri, na katika njia nyingine za khairi ambazo tunazijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza sana kuhusu kutoa sadaka. An Uqba bin Amir radiyallahu anhu qala, kutoka kwa Uqba, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, kullu mri'in fi sadaqat fi dhilli sadaqatihi, kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yufsala baina an-nas, kila mtu siku ya kiyama atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake mpaka pahukumiliwe kati ya watu. Rawahu Ibn Hibban wal Hakim. Lakini vile vile ni katika mambo ambayo tunatakiwa kukithirisha, i'anati ikhwanikum almuslimin, kuwasaidia ndugu zetu Waislamu, wa tafriji kurabihim, na kuwaondolea mateso. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man nafasa an muslimin qurbatan min qurabi dunya, mtu yoyote mwenye kumuondoshea ndugu yake Muislamu teso moja katika mateso ya duniani, nafasa Allahu anhu qurbatan min qurabi yaumil qiyama, Mwenyezi Mungu ataenda kumuondoshea teso moja katika mateso ya siku ya Kiyama. Waman yassara ala mu'sirin, na mwenye kumfanyia wepesi mtu mwenye uzito, mtu mwenye uzito wa maisha ukatwa, akamsaidia, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu ataenda kumfanyia wepesi duniani na akhera. Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na atakayemstiri ndugu yake Muislamu Allah ataenda kumstiri duniani na akhera. Mwisho anasema wallahu fi auni al-abdi, lakini Mwenyezi Mungu yupo katika kumsaidia mja. Ma kana al-abdu fi auni akhihi, muda wa kudumu kuwa yule mja anashughulika, anahangaika na kuwasaidia ndugu zake Waislamu. Akhrajahu Muslim, hadithi hiyo ameitoa Muslim.
Warabian, na jambo la nne, almuhafadhatu ala salati alfaridha, ni kudumu kusali sala za faradhi fi awqatiha wa ma'al jamaa, kwa nyakati zake na pamoja na jamaa, ziswaliwe misikitini. Wal irsu ala nawafili, na tupupie kusali sunna kasunani rawatibi, kama sunna za kablia na baadia, wa salati dhuha, na sala za dhuha, wa sunnati alwudhu'i, na sunna za udhu, wa qiyami llaili, na qiyami llaili, wal witr, na witr. Na hizi zote fadhila zake ni nyingi, kwa sababu lengo ni kutaja mambo ambayo tunatakiwa tukithirishe kuyafanya, na sio kufafanua kwa mbali, kwa undani. Tuelewe kwamba tupo ndani ya masiku matukufu, na haya masiku matukufu tunatakiwa kukithirisha kufanya mema. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa tubu ilayhi fa ya najata taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin wala udwana illa ala dhalimin. Alhamdulillahi rabbil alamin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Fa ya ayuha nnasu taqullaha haqqa taqwahu. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara nyingine juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado tupo katika kutaja baadhi ya ibada ambazo tunatakiwa kukisisha kuzifanya sana, tunatakiwa kuzifanya kwa wingi ndani ya masiku 10 haya. Bwana mmoja alisema, ashran bidhilhijja aqbalat murtajiya faidha al-atai min arrahmani ma'mula ashran alumu biha nafsi wa ana dubuha in lam yura alqalbu bitaati masqula ashran alumu biha nafsi idha nsaramat wa kuntu fi safadi ladhati maghlula. Bwana mmoja aliwahi kusema masiku 10 ya Dhulhijja yanaingia, yanakuja hali ya kutarajiwa, miminiko la kipawa kutoka kwa Allah ni chenye kutarajiwa, lakini akawa anailaumu nafsi yake akisema, asharan alumu biha nafsi, haya masiku 10 nitailaumu sana nafsi yangu, wa ana dubuha, na nitaililia kwa kuiombolezea, in lam yura alqalbu, usipoonwa moyo wangu, fi taati masqula, katika taa ni wenye kutakashwa, ni wenye kujipamba na taa. Akasema ashran alumu biha nafsi, masiku haya 10 nitailaumu nafsi yangu, idha nsaramat, endapo masiku haya yatamalizika, wa kuntu fi safadi ladhati maghlula, na nikawa katika pingu za ladha, nimefungwa, sikutambua, sikufanya chochote katika masiku haya 10. Lakini beti zake ni nyingi. Mwisho akasema, ya mudhrika al-ashri, ewe mwenye kuyakuta masiku haya au kuyapata masiku haya, kad adrakta makrumatan, wewe umepata mambo matukufu, tatra fadailuha kalmuzni mahtula, fadhila zake zinakuja hali ya kufululizana kama vile wingu lililojaa maji inayomiminika mvua yake pasi na kukata. Ndugu zangu, tusiache masiku 10 haya akatupita bure. Kuna fadhila kubwa, na hasa yameitwa masiku ya dhikri. Waliyadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumatin. Allah anasema na walitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku maalumu. Wasadisan, na jambo la sita katika mambo ambayo tunatakiwa kukithirisha kufanya, dhikrullahi ta'ala, ni kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanazuoni mmoja anasema adhikru ra'su shukrin, adhikru ra'su shukri, dhikri ndiyo msingi wa shukurani. Ma shakara Allaha Man lam yadhkurhu, yule ambaye hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala hajafikia daraja ya kuwa amemshukuru Allah. Dhakara al-Baihaqi an Zaid bin Aslama, Baihaqi ametaja kutoka kwa Zaid bin Aslama anna Musa alayhi salam, kwamba Musa alayhi salam qala, alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi kad an'amta alayya kathira, ya Rabbi Allah umenineemesha sana, fadullani ala an ashkuraka kathira, nifahamishe kitu ambacho nikikifanya nitakuwa nimekutaja sana. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, udhkurni kathira, nitaje sana, fa idha dhakartani kathira faqad shakartani kathira, endapo wewe utanitaja mimi kwa wingi basi utakuwa umenishukuru mimi kwa wingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbul kalami ila Allahi arba'un, maneno yapendezayo zaidi kwa Allah ni manne: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah allahu akbar. Ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Allah anasema, enyi ambao mmeamini, mtajeni Allah, mtajeni Mwenyezi Mungu kumtaja kwa wingi, na msabihini asubuhi na jioni. Na malipo ya haya yapo kwa Allah mwenyewe. Katika sura aya inayosema ni ndefu, nitaikata. Innal muslimuna wal muslimat wal mu'minuna wal mu'minat wal qanitun innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat ila an qala Allah ta'ala wadh-dhakirina Allah kathira wadh-dhakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran adhima. Mwenyezi Mungu ametaja katika sura hiyo, katika aya hiyo, hakika Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike, waumini wa kiume na waumini wa kike, wenye kumcha Mwenyezi Mungu wanaume, wenye kumcha Mwenyezi Mungu wanawake, mpaka akafikia kusema wadhakirina Allah kathira, na wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi wanaume, wadhakirati, na wale wanawake wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Mwenyezi Mungu amewaandalia watu hawa maghfira na msamaha mkubwa. Na hili ni jambo ambalo linawezekana. Hakuna ulazima wewe kuja kukaa msikitini umtaje Allah. Unaweza kumtaja Allah uko nyumbani, uko kazini, uko kwenye gari, popote uwapo unaweza kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na malipo ukayapata. Jambo la mwisho ambalo tunatakiwa kukithirisha, takbirullahi ta'ala, ni kuleta takbira kumkubwiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqad jara, na ikweshapita, ala hadha takbir fi ayami al-ashri amalu salafi salih min ahli al-quruni al-ula, iliyopita kazi ya wanazuoni wema waliotangulia, watu wema waliotangulia juu ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, Imam Bukhari anasema kana Ibn Umara wa Abu Huraira radhiyallahu anhuma, walikuwa Abu Huraira na Ibn Umar yakhrujani ila suq, wanatoka kwenda sokoni, fi ayami al-ashri, katika masiku 10 ya mfunguo tatu, yukabirani wa yukabbiru nnasu ala takbirihima bitakbirihima, wanakabiri na watu wakawa wanakabiri kwa takbira zao, na takbira ni zile zile ambazo tumezoea, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tukithirisha kuyafanya haya ndani ya masiku 10 haya, ndugu zangu, masiku 10 haya ni ofa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chukua mfano, tungesikia taarifa, sote tunapenda simu za kisasa, kuna duka limeweka promotion ya simu bei ndogo kabisa, nadhani tungekuwa ni wenye kushindana kuelekea huko. Kwa nini masiku ya Allah ya ofa kwa mapenzi yake tu anatoa ofa alafu hatuna habari nayo? Masiku haya ni sawasawa na mtu anayelima wakati wa kiangazi akatumia gharama kubwa, na yule ambaye anayelima wakati wa mvua na mvua zikawa nyingi.
Huyu wa mvua hawezi kutumia gharama kubwa na huenda akapata mavuno mengi. Huyu aliyelima kiangazi akatumia kunyesheleza, gharama ni kubwa na kipato pia kinakuwa ni kidogo. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasifia masiku haya kwa kusema kwamba hakuna masiku ambayo yanalingana ubora wake kufanya ibada au matendo mema kuliko masiku haya. Basi tuzinduke ndugu zangu Waislamu, tusiache masiku haya yakatupita bure. Jitahidi kufunga, ukiweza funga yote, usisubiri siku ya Arafa anze kuuliza tufunge lini. Anza yote, ukianza yote utafunga na Arafa utaipata. Wacha Mungu hawagombani kwa ajili ya siku moja. Ibada ni kati yako wewe na Allah. Hufungi kwa ajili ya mtu, unafunga kwa ajili yako wewe na Allah. Fanya hivi utapata fadhila na malipo makubwa. Ikiwa kama una wasiwasi, nikianza yote nitashindwa siku ya Arafa, basi funga ya kwanza, ya pili acha hivyo hivyo, lakini jitahidi siku ya Arafa isikupite, ina malipo makubwa. Tutaieleza siku nyingine insha Allah akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala amira wa mukhbira inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda al-khulafa'i ar-rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-muslimin Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil-'adli wal-ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi afdalu azza wa jalla wa atamu akbar wa aqimis salah.